Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Hopefully kwamba uko poa na unazidi kujienjoy na yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kuhappen hapa ndani. Timu hizi hapa hivi tutakwenda kujienjoy na zile zote ambazo zimekula TBS ya maana zaidi kuweza kutrend kunako social network. Msanii wa Bongo Flava nchini Ommy Dimpoz ambaye kwa miezi miwili amekuwa akisumbuliwa matatizo ya koromeo, hatimaye ameweza kupona kabisa na kuweza kutua pale nchini Kenya akiwa na afya tele, kwa ushahidi ambao picha zinazopita katika skrini ya kwako. Kwa mujibu wa kinyozi maarufu nchini Kenya Bwana George Dufan ambaye aliweza kuposti picha za msanii huyo akiwa na muonekano fulani hivi, lakini uso pia vile vile wenye tabasamu la kutosha kuonyesha ya kwamba Ommy Dimpoz kama ameweza kurudia hivi katika hali yake na ameweza kurecover pia vizuri kabisa. Lakini vile vile pia kwa maelezo ya watu ambao wanafanya kazi kwa karibu na Ommy Dimpoz wamesema ya kwamba Ommy Dimpoz ameweza kabisa kurecover, ametua nchini Kenya wiki moja iliyopita kwa ajili ya maandalizi ya birthday ya kwake ambayo itakayofanyika Septemba 17. Bado haijafahamika kwa nini Ommy Dimpoz ameshindwa kutua nchini kwake Tanzania, lakini tazama picha ambazo zinapita katika skrini ya kwako, unaona kabisa ya kwamba Ommy ambaye tulimuombea dua usiku na mchana ili aweze kurecover kuweza kurudi katika majukumu yake ya kila siku. Ommy Dimpoz wiki mbili zilizopita alirusha nchini South Africa akiwa ametokea nchini Tanzania kwa ajili ya kuangalia maendeleo ya upasuaji ambao alofanyiwa, upasuaji mdogo wa koromeo la kwake. Lakini right now tunamwona Ommy Dimpoz ndo yule ambaye tulimwombea usiku na mchana pamoja na kukesha ili aweze kuwa Ommy Dimpoz ambaye amepona na mwenye nguvu na afya tele. So ni kitu fulani hivi ambacho inabidi tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kama sala zetu hivi ziliweza kujibiwa. Drop comment yako hapo chini alafu uweze kusema lolote. Vile vile usisahau kulike. Kubwa zaidi ni kusubscribe kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani nyekundu imeandikwa subscribe. Fanya kama kuigusa mara moja, mwisho wa siku itakupa kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kuhappen hapa ndani. Wanitaga African Ruben, pia Kenny the Conscious, kama inakuwa poa sana hivi. Nikasema ya kwamba amani nyingi sana kwako. I'm signing out.